Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Isaac Joseph amesikiliza changamoto ya maji kwa wananchi wa kata ya Lepurko wilayani Monduli. Wananchi hao wanakabiliwa na ukosefu wa maji kutokana na ukame uliobisha hodi katika maeneo yao. Hata hivyo, licha ya ukame, wananchi hao wamelia juu ya kuharibika kwa bwawa lao la akiba ambalo linatunza maji kipindi cha ukame na kumwomba mwenyekiti wa halmashauri pamoja na viongozi wengine kulitafutia ufumbuzi changamoto hiyo ili kunusuru maisha ya wakazi hao. Wananchi hao wakiongozwa na diwani wao Mheshimiwa Jonas Masiaya hapa wanatoa kilio chao.
Toka kupatikana kwa uhuru nchi hii, sisi hatujawahi kuona maji ya bomba. Tumekuwa tukitumia maji ya mabwawa miaka yote, lakini hata sasa tu hayo maji ya mabwawa hayapo, hayapatikani. Mabwawa madogo ambayo tulikuwa tunayatumia ndo kama hili na lingine liko pale chini, yote yamejaa tope, lakini baada ya kujaa tope yaka overflow, kingo zikalika kama ambavyo unaona. Mwenyekiti, hawa watu wanafuata maji kule bwawa kubwa la Nanja. Kutoka hapa ni zaidi ya kilomita 8. Lakini zaidi sana na mbaya, kuna maboma yako huku nyuma, kitongoji kinaitwa Emugur. Hivyo vitongoji maana yake utaviongezea kilomita 8 wao kufikia lile bwawa kupata maji. Sasa walikuja wamama ofisini kwako, na nisidanganye tu, kwa kweli nilikuwa nafahamu kuja kwao kwa sababu tulitamani sasa mje muwasikie hawa wananchi wenyewe moja kwa moja kwa midomo yao, ili muone kwamba huwa tunayoyasema kwenye vikao si uongo. Na nakushukuru sana kwamba baada ya hawa mama kuja umewasikiliza, lakini ukaja kushuhudia tatizo ambalo linawakumba. Kwa kweli tunaomba, nafahamu kuna changamoto ya kibajeti, lakini hili jambo kwa kweli linahitaji udharura. Linahitaji udharura kwa sababu kubwa mbili. Moja, tukiendelea kuchelewa mvua zinaweza zikanyesha ili bwawa lisirekebishike tena. Lakini la pili, tukiendelea kuchelewa maana yake ni kwamba tuseme hawa wamama wateseke kwa kipindi chote cha miezi hii michache iliyobaki kwa mvua kunyesha, lakini pia waje wateseke kwa miezi mingine baada ya mvua kukatika, kwa sababu hili bwawa litakuwa na uwezo wa kuzuia maji.
Pookin olorika le wilaya amu yiok apa nena nahomoita aapuo aishir amu orbae lenkare etaa emut iyiok enkure. Isaan 8 epuo isirkon lenkare tene peepuo Nanja. Ore loishelewa tenaa saa 9 eton taata nche enkoitoi ake etii. Etasioko naleng iyiok enkure amu kuna luat natara apa kiata esioki enkae adanya. Nitoki naa ena nkae alotu adanya ng'ole mwezi wa nne. Naa mwezi wa nne kinterutua aapuo enkare Nanja mpaka ena dama taata. Kitadua naake ajo meekure eeta enabaiki. Kake maishira naake piing'urari iyiok. Paa ore enkolong natadamua yiok Enkai neeta ake enepikaki yiok. Niking'asa naake aitisika. Kake kitejo maape naake aliki iltung'anak lang alarikok peeyiolouni ajo kira iltung'anak laa Enkai ake narripito.
Orkiyioi kitii pooki amu kitijing'a oloing'ang'a amu mee enkare kiata neme orbaribara. Ena luani ena arri ninye naing'opuo ninye natang'asa anap iyiok irkuti arin. Nena naa naiting'o naa olapa liong'uan kiting'oko. Nikinter apa aok Nanja inakata o tenewueji. Ilo kiyioi naa kietuo paa nejia ake etiu ina sipitali amu eishooki apa yiok, nchoo apa yiok kake mikiata naa orbaribara.
Adolta duo nanu ajo ore kira irmoruak oetuo ele kiyioi pookin, kinchirakitia naa ntae, ntaretoki yiok lele enewueji neewuo Enkai aaku duo etadanya. Tukul amu ina sapuk enkare meteleku noto nguvu niretokinyenye yiok pookin amu meeta enikiany. Kake ene sapuk naleng alang nkulie tokitin pookin enkare.
Kuanzia mwezi wa 4 tumeanza kupata msaada kutoka kwa Gulam. Kuna Waislamu wanatusaidia kuleta maji, hata leo analeta kwa siku ya leo. Ndio watu wengine wanategemea, wengine wanaenda Nanja saa 8 usiku, saa 9 usiku, na bado mpaka sasa hawajafika. Kwa hiyo ukiangalia mwenyekiti, ni kama kilomita 11 kwenda maji.
Kwa hiyo ukienda na kurudi ni kilomita 22. Kwa hiyo tuwaombe sana wilaya ya Monduli, hasa halmashauri, mtusaidie tupate maji. Tuna shida ya maji kwa kweli.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph ameiagiza idara ya maji kufanya tathmini ya eneo hilo lililoharibika ili kuanza ukarabati mapema. Ametoa rai hiyo kwa wananchi wa kata hiyo kuanza kujichangisha kiasi kidogo cha fedha kuanzisha ujenzi huo, na halmashauri itatenga kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo litakalowanusuru wananchi hao.
Nataka niwaambieni tu jambo moja. Sisi wote viongozi kwenye ngazi ya wilaya ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mpigeni Mheshimiwa Rais makofi. Lakini wakati nakuja niliongea na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nasari nikimwambia nakuja kuwasikiliza wananchi ambao waliandamana kuja ofisi ya halmashauri kwa ajili ya kilio cha maji. Naye akaniambia kwamba utakapofika mtakachokubaliana utaniletea mrejesho. Na mimi nataka niwaahidi tu kwamba nitampelekea mrejesho, kwa sababu kwenye ngazi ya wilaya Mheshimiwa DC ndio mwakilishi wa rais kwenye mambo ya serikali kwenye wilaya. Lakini la pili, ni kweli mna shida ya maji, na Mheshimiwa diwani wenu kwenye vikao vyote vya halmashauri anazungumza swala la maji. Ninapokutanaga na rafiki yangu Ngalama, mwenyekiti wenu wa kijiji, anazungumza swala la maji kwenye kata ya Lepuruko. Ndani ya wilaya yetu kuna kata tatu mbaya: Lepuruko, Nalarami na Lemoti. Ndizo kata ambazo hazijawahi kupata maji ya bomba. Afadhali zingine hata kwenye eneo kijiji kimoja unaweza kukutana na bomba, lakini kwenye kata hizi tatu nilizozitaja hakuna hata kijiji kimoja ambacho kina bomba ambayo unaweza kusema nikienda kijiji B nitapata bomba. Lakini mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais alivyokuja Makuyuni, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Maji akimwagiza Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso kuhakikisha mradi ule mkubwa wa kutoa maji Arusha ifike kwenye vijiji 13, na vijiji hivi vya kata ya Lepuruko vipo. Lakini sasa je, tumbo yenye njaa inasubiri chakula kilichoko jikoni? Hapana. Haiwezi. Kwa sababu na nini? Una njaa. Ningesema kwa Kimasai ingekuwa tamu zaidi, lakini kwa sababu nimetafsiri kwa Kiswahili inakuwa sio tamu sana. Kwa hiyo mimi niendelee kusema, wakati serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia inafanya kazi yake ya kuhakikisha inaleta maji, mradi huo mkubwa ambayo tayari mchakato umeshaanza, lakini tafsiri inakuja kile kile kwamba tumbo yenye njaa isubiri kilichoko nini jikoni. Lazima tuone nini tutafanya kwa wakati huu, wakati tunasubiri chakula kikiwa jikoni kinaiva. Mimi nimekuja kuona hii bwawa imepasuka, ina sehemu mbili imepasuka. Na kwa kuwa tuko na mtaalamu hapa, ninawaagiza idara ya maji waende wakatuangalizie, waje wapime hapa, kusafisha eneo hili na kuziba hili kingo na haya maeneo mawili na kuondoa hii uchafu hapa, itagharimu shilingi ngapi, ili sisi halmashauri na ninyi na wao tuone tutapata fedha za dharura ili tuwaokoe wananchi wetu na shida kubwa hii ya maji. Mmenisikia? Medobodobo wagine Kiswahili? Dobodobo tae. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, nataka niwaahidi mbele yenu ya mama zangu mliokuja halmashauri. Kwanza mimi niwapongeze kwa sababu mmekuwa majasiri, mmekuja halmashauri yenu kuteta kilio chenu. Kwa hiyo la kwanza, wataalamu watakuja wiki inayokuja. Watakuja, watamkuta mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji atachukua namba yao na nitampa aseme lini wanakuja, waangalie kusafisha ile eneo na kuziba haya tusiseme nini kuvunja tuta lote. Tuzibe haya maeneo ambayo maji yanapita kwanza, ili tuwaokoe wananchi wetu wanaotembea zaidi ya kilomita 23 kufata maji, kwamba kilomita 11.5 kwenda, kilomita 11.5 kurudi ni kilomita 23. Tuwaokoe wananchi wetu na janga hili. Tukitengeneza hili bwawa, Itakapokuja mvua mwezi wa 9 au wa 10, ikuta angalau tumeziba aka eneo maji yaingie, ili itupe nafasi ya kusubiri ule mradi mkubwa, si ndio? Kwa hiyo la kwanza hilo. Na sisi kama halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie kuangalia kwenye bajeti yetu. Mimi ndaanza kwa mimi najua kazi ya mwenyekiti wa halmashauri ni kuchochea maendeleo. Hiyo ndo kazi ya mwenyekiti, kwamba akija wananchi wamechanga, naye anaweka kitu kidogo hapo kutoka halmashauri, inasaidia wananchi. Kwa hiyo mwenyekiti, kaeni chini mwanze kuona mnachanga nini, na sisi kama halmashauri, mimi hapa tutakwenda kuwaleteni milioni 5. Itakapofunguliwa hela tuwaleteni milioni 5, tusukume kwenye nguvu yenu hiyo ambayo mtakwenda kuchangia, na tuweke kwenye hela ambayo hawa wataleta, ili tusafishe ili eneo, tuzibe ili tuta, maji yaweze kuingia. Mmeelewana?
Tumeyapokea malalamiko yenu na tumelipokea tatizo lenu, tunalichukua na tunalipokea kama dharura, kama vile ambavyo mwenyekiti wa halmashauri alivyofanya mawasiliano na meneja wetu wa mkoa akaeleza kwamba hili tunalipokea kama dharura. Tutawasiliana kwa sababu nimemwakilisha meneja wa wilaya ya RUWASA Monduli, nitawasiliana naye, nadhani namba ya mtendaji ninayo na mwenyekiti. Tutapata siku ambayo meneja wetu akishasema kwamba siku fulani nakuja, na yeye mwenyekiti atawapa taarifa kwamba lini tunakuja ili tufanye, ila tunahitaji ndani ya wiki inayokuja itakayoanza na Jumatatu, kwenye hizo siku tuwe tumeshafanya hii kazi.
Monduli Online TV ni mimi Kaburu.